Na pesa, nauliza, maisha ni nini? Mm. Maisha ni nini kama pesa leo ipo, kesho haipo? Leo unavaa suti, kesho unakosa hata sabuni. Leo una marafiki 100 kwa sababu ya mafanikio. Oh, oh. Kesho ukianguka wanakupita kama hawakuwahi kukujua. Jua linachomoza kila siku bila kuchagua, lakini bahati ya mwanadamu hubadilika kila saa. Usimdharau unayepanda kwa miguu, kesho anaweza kupita mbele anayesafiri kwa gari. Maisha ni safari, hakuna anajua kesho yake. Leo ni zamu yako, kesho inaweza kuwa ya mwingine. Maisha ni nini kama pesa zinaweza kununua kitanda, lakini haziwezi kununua usingizi? Oh, maisha ni nini kama unaweza kujenga nyumba lakini ukakosa amani ndani yake? Kingpin Platinums anasema utajiri bila hekima ni kivuli kinachopita. Kuna aliyeajiriwa na mshahara wa mwisho wa mwezi, lakini kila siku ana hofu ya kupoteza kazi. Kuna mwenye biashara, hakuna anayemlipa mshahara, lakini kila asubuhi anaamka kupambana na soko. Kazi inaleta uhakika, biashara inaleta nafasi ya kukua. Kazi ina muda wa kutoka, biashara mara nyingi haina saa ya kufunga. Faida kazi ni kipato kinachotabirika, lakini mipaka yake huwekwa na mwajiri. Faida ya biashara ni uhuru wa ndoto, lakini hasara yake ni kubeba hatari peke yako. Wengine walifeli biashara mara tano, ya sita ikawafanya mamilionea. Wengine walipandishwa cheo kazini, lakini kampuni ilifungwa ghafla. Usidharau njia ya mwingine, kila safari ina mawe yake. Pesa ni mtumishi mzuri, lakini ni bwana mbaya. Ukizitawala zitakusaidia, zikikutawala zitakupoteza. Usifananishe mwanzo wako na mwisho wa mwenzako. Kila mtu ana saa yake. Maisha si mashindano ya nani ana gari kubwa, ni safari ya nani analala akiwa na amani. Maisha si ukubwa wa akaunti, ni ukubwa wa tabia na jina unaloacha. Leo unaweza kukosa kazi, kesho ukawa mwajiri. Leo biashara inaweza kufungwa, kesho ukafungua kampuni kubwa zaidi. Usikate tamaa kwa sababu ya leo, maana kesho haijazaliwa. Maisha ni nini? Ni kupanda na kushuka, ni machozi na tabasamu, ni kufeli na kuinuka tena. Kingpin Platinums anasema usikimbize pesa ukasahau maisha. Tafuta maarifa, fanya kazi kwa bidii, jenga biashara kwa hekima na umwogope Mungu.